Tunaambiwa zaidi ya kaya 3,000 wilayani Bariadi zimenufaika na mradi wa visima vya maji unaofadhiliwa na shirika la Wells of Hope Organization la Marekani, hivyo kupunguza adha kubwa ya maji. Kutoka huko Bariadi, Pascal Michael anafafanua zaidi.
Zungumza na Channel 10 katika kata za Kilalo na Nguliati, wananchi hao wamesema kuwa uwepo wa mradi huo wa kufadhiliwa pampu na mafundi wa kutengeneza na wao kuchangia 1/8 ya gharama kama vikundi, ikiwemo nguvu kazi ya kuchimba visima hivyo. Hali hiyo imesaidia kutatua tatizo la maji ambalo limekuwa likiwasumbua kwa muda mrefu, na kukosekana kwa maji kumekuwa kukisababisha milipuko ya magonjwa mbalimbali, hivyo wamewashukuru wafadhili hao.
Naona uhaba wa maji tumesha pumzika, maji tumepata, wakina mama tumefurahi sana.
Utakuta muda mwingi wakina mama walikuwa wanautumia kwa kutafuta maji. Walikuwa wakiamka mapema muda wa saa 11:30 au saa 12 wanakwenda kutafuta maji umbali wa kilomita 10 au zaidi ya kilomita 10.
Waupokee huu mradi kama walivyokuwa wakipokea watu wengine, lakini ni mradi ambao upo kwa miaka 17 sasa. Na washauri kwamba watu waupokee huu mradi kama walivyopokea watu wengine waweze kupata maji.
Na changamoto ambazo zinawakabili ni kule hasa mashine na pampu inapokuwa imeharibika, basi wanahangaika sana. Na sisi kanisa huwa tunajitahidi, tunakuwa ni sehemu ya jamii, tunajitahidi kujumuika na wao, tunachanga ili kuweza pampu kuweza kutengenezwa.
Akizungumza wakati wa kufunga bomba la maji katika kitongoji cha Kilabela, kata ya Kilalo, wilayani Bariadi mkoani Simiyu, meneja wa mradi wa maji Bwana Peter Wilson amesema kuwa mradi huo umeanza kutekelezwa mwaka 2000 na kwa mwaka huu wanatarajia kuwafungia wananchi visima 11 ambavyo watachangia gharama nafuu.
Ningeomba serikali iangalie vizuri mradi huu, kwa maana ni mradi ambao unaleta faida kwa jamii. Badala ya watu kwenda kunywa maji ya mtoni, sasa wanapata maji safi na salama kutoka katika visima.
Nikiripoti kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pascal Michael, Channel 10.